Nadhani kuna muda inafikia mtu anaona kukaa kimya sio majibu sahihi, hata kama alikuwa ni mtu ambaye ni mkimya. Sasa moja ya taarifa kubwa ambayo ipo katika mitandao ya kijamii ilikuwa imesambaa sana katika siku ya jana ni taarifa ambayo inamhusu mchezaji wa Palestina, wenyewe walikuwa wanamuita Palestinian Pele, yani Pele kutokea kule Palestina, akifahamika kwa jina la Suleiman Al-Obeid, ambaye amepoteza uhai wake baada ya jambo moja ambalo ni la hatari sana kuweza kumtokea. Kama unavyotambua sasa hivi raia wengi nchini Palestina wamekuwa wakihangaika na swala zima la njaa ambayo imewasumbua kwa muda mrefu sana kutokana na vita ambavyo vipo kati ya taifa la Palestina na Israeli, hususan watu ambao wanapatikana ukanda wa Gaza wamekuwa wakikumbwa na changamoto ya njaa kwa muda mrefu. Mataifa mbalimbali yamekuwa yakitoa msaada wa chakula kwa kuyadondosha kwa ndege kwa kuhofia usalama wao. Sasa kilichotokea kwa huyu mchezaji ni kwamba wakati anaenda kuchukua chakula kwa ajili ya kuipatia familia yake, bana akashambuliwa. Kutokana na ripoti mbalimbali ambazo zinasema akawa ameshambuliwa na askari wa Israeli na kupelekea umauti. Alikuwa ameshambuliwa Agosti 6, tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka huu 2025, wakati anasubiria msaada wa chakula kaskazini mwa taifa la Gaza. Lakini Israeli haijaweza kujibu kitu chochote. Lakini jambo kubwa ambalo limeweza kuinua mjadala huu ni baada ya mchezaji wa klabu ya Liverpool Mohamed Salah kuja hadharani na kuja kwenye posti ambayo ilikuwa imepostiwa katika akaunti ya UEFA, akasema can you tell us how he died, where and why, wakiuliza ya kwamba mnaweza kutuambia amekufa ni kivipi, amekufa kivipi, wapi na kwa nini. Katika hii akaunti ya UEFA ilikuwa imeposti moja ya kumtakia safari njema, anasema farewell to Suleiman Al-Obeid, the Palestinian Pele, a talent who give hope to countless children even in the darkest of time, ya kwamba ilikuwa inamtakia kila laheri, kipaji ambacho kimewapa watoto wengi kama motisha kipindi ambacho kinapitia wakati mgumu, basi huyu jamaa alikuwa anapambana kuweza kuonesha umma ya kwamba yeye ni bora kwa namna gani. Lakini kupitia posti hiyo imeweza kumuinua mchezaji wa Liverpool na kuja kuuliza, mnaweza kutuambia kwamba amekufa kwa namna gani, wapi na kwa nini afariki. Ni moja ya comment ambayo posti ambayo ama reply ambayo imepata comment nyingi kuliko kawaida. Kupitia repost ambayo ameipandisha Mohamed Salah katika mtandao wa X, zamani ukifahamika kama Twitter, mpaka hivi sasa ilikuwa na views milioni 5 ndani ya masaa 5, ilikuwa na views milioni 36.1, ikawa na likes 647,000, ikawa na repost 197,000 na comment 16,000.9. Utaona ni namna gani ambavyo watu wameguswa juu ya mada hiyo, lakini naamini hata UEFA wenyewe hawezi kujibu kwa sababu na mgogoro ambao umedumu sasa hivi kwa muda mrefu kati ya mataifa ambayo yako Mashariki ya Kati, yaani Palestina, Israeli na Iran.